Tunaendelea na ibada. Watu wamezoea mpaka tuabudu, ndio maana haimbi, anasema mimi nina wingu kwenye kuabudu. Nataka niombe hichi kitu. Wote mliokaa upande huu naomba tuhamie hapa, mliokaa upande ule tuhamie hapa. Niwaombe kwa jina la Yesu. Kukaa na mapengo kanisani sio nzuri. Ngome zimeanguka, Bwana amenitendea. Ngome, ngome, ngome zimeanguka. Ngome, ngome, ngome zimeanguka, Bwana amenitendea. Ngome, ngome, Bwana amenitendea. Ngome zimeanguka, Bwana amenitendea. Ngome zimeanguka, Bwana amenitendea. Ngome zimeanguka, Bwana amenitendea. Jericho, Jericho, ngome, ngome, Hallelujah. Amen. Hao walikuwepo ibada ya kwanza, tulijifunza kitu. Unapomwabudu Bwana kuna malaika wanakushughulikia. Lakini unapomsifu Bwana, Biblia inatuambia Mungu anawaweka waviziao ni malaika. Kwa hiyo tunavyoimba ni kweli wanawekwa. Kwa hiyo ndio maana unaona hawataki kuondoka, wao wanang'ang'ana. Karibu ukae. Asanteni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuombe. Inamisha kichwa chako chini, omba ukutane na Bwana, siwe kwenye ibada ya mazoea. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, sifa na heshima na utukufu ni ya kwako. Tunakuabudu na kukutukuza, maana unaishi na unatawala na unamiliki kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu Yesu. Tunajiachilia katika damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tunayapisha mapenzi yako. Tunaomba useme nasi na ukafanye ulichokusudia kwa ajili ya utukufu wa jina takatifu ya Yesu. Baba nakusifu, Baba nakuabudu kwa damu ya Yesu. Najitiisha chini ya mafuta matakatifu, kanitumie upendavyo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Heshima na utukufu ni ya kwako kwa ibada ya kwanza katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ibada hii nafikiri nitafundisha kwa ufupi sana, lakini usichukie, ndivyo Roho Mtakatifu nafuata maelekezo. Lakini ibada hii tunaruhusu utendaji sana. Kwa hiyo waimbaji muende mrudi. Haleluya. Kichwa chetu cha somo ni utendaji kazi wa malaika kwa watakatifu. Utendaji kazi wa malaika kwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utendaji kazi wa malaika kwa watakatifu. Uliyeko ibada ya kwanza, usifananishe mafundisho. Tunatamani tumpishe Roho Mtakatifu atuhudumie anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Alituhudumia tofauti, naamini sasa hivi atatuhudumia tofauti. Na tunatamani tumpe nafasi ili atuhudumie tofauti. Ni wewe tu ukubali kuhudumiwa na Bwana. Ebrania 1:14. Ebrania 1:14. Moja kwa moja katika kitabu cha Waebrania 1:14. Ebrania 1:14.
Ndipo neno letu linaanzia hapo. Nataka nikuonyeshe malaika ni nani. Malaika ni wahudumu wanaohudumia watakatifu wanaorithi wokovu. Kwa hiyo malaika wanatuhudumia sisi au wanatutumikia sisi. Sisi hatupaswi kuwatumikia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ruhusa kabisa katika jina la Yesu, uliyeko kwenye ibada hii, mwenzio akilala unaruhusiwa kumfinya kifinyo kitakatifu. Na haruhusiwi kukununia, awe mkubwa awe mdogo. Unamwambia na kufinya katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uwe hai ibadani. Unamwambia hata pepo anafukuzwa hivi. Naona wengi mnalala. Kwa hiyo uwe mlinzi, hakikisha umemfinya hata 5 10, utakuwa umeinjilisha. Si sawa? Na akikununia tutamsimamisha Jumapili, tutamrudisha kundini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tunaokoa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana atakuwa amejitenga, alafu tutamrudisha Jumapili. Kwa hiyo asilale. Amen. Waibrania 1:14 Biblia inasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Imesema kama swali, lakini malaika ni viumbe vitakatifu vilivyoumbwa na Mungu maalum. Kwanza vimwabudu yeye, lakini vitutumikie sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kuabudu malaika, nimekuambia malaika wanapaswa watutumikie sisi na wao hawapaswi kutuabudu. Ni viumbe watii, ni viumbe wanyenyekevu, ni viumbe ambavyo vikitumwa chochote kwako kufanya kinafanya. Malaika wanaweza wakatumwa kwako kuleta ujumbe, malaika wanaweza wakatumwa kuja kuua. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo malaika wakitumwa kutumikia watakatifu wanaweza kuwatumikia kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Wako malaika ambao walikuwepo, tunawajua, tuliwasoma kwenye Biblia, na wengine hata hawajaandikwa, lakini tunawasikia wapo na wakiwatokea watu wakijitambulisha na majina yao. Sitaki kuyataja, usije ukaniambia nionyeshe, lakini mimi nitazungumzia sana wale malaika tunawasoma kwenye Biblia. Malaika waliumbwa, kuna malaika wakuu watatu. Biblia za Kiingereza zinawaita archangels. Kuna malaika Gabrieli, kuna malaika Mikaeli, alikuwepo na Lucifer ambaye alikuwa ni malaika wa sifa, yeye alikuwa kwenye kitengo cha sifa. Mikaeli kitengo cha ni malaika mkuu wa vita. Gabrieli ni malaika ambaye anatumika kuleta ujumbe kutoka kwa Mungu kuleta kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio malaika, lakini lipo jeshi la malaika. Hao ni sehemu tu nimekutajia, lakini lipo jeshi la malaika. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza linatuonyesha kabisa aliyeumba malaika ni Mungu na aliyewaweka malaika ni Mungu. Mwanzo 2 mstari wa kwanza Biblia imeweka wazi ikasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mungu ndiye aliyeumba mbingu, Mungu ndiye aliyeumba nchi. Biblia inatuambia na jeshi lake lote likawa limekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanaweza kutumwa kwa wanadamu kuleta ujumbe wa aina mbalimbali. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, no, not Mwanzo, Luka 1 kuanzia ule mstari wa 26. Luka 1 kuanzia ule mstari wa 26, sitasoma sana kwa sababu nikisoma nataka nikuandie vipande 26 mpaka 37 utakutana na malaika Gabrieli. Ukiona malaika yule anayetokea watu kama huyu malaika aliondoka, Biblia inatuambia mwezi wa 6 ule malaika alitoka, Gabrieli alitumwa na Mungu akaenda kwa Bikira Maria, akampelekea Bikira Maria ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hapo kidogo. Kitabu cha Luka 1, Luka mtakatifu. Mwingine mpaka nikuambie Luka mtakatifu ndo anakumbuka. Sema Luka. Anauliza Luka yupi? Luka mtakatifu 26 mpaka ule mstari wa 37. Nitaruka ruka. Lakini Biblia imeweka wazi ikasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu Kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nao. Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake akamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Tamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tizama, hapa ni kikao kilikaa mbinguni, mipango ya Mungu aliandaa mbinguni, lakini katika hii mipango ambayo alikuwa ameandaa mbinguni, aliplani kumleta Yesu duniani, Yesu kuja kuishi kama mwanadamu ili aweze kuja kulitimiza lile kusudi. Sasa wakati amekaa mbinguni, amepanga mipango yake mbinguni, akatazama duniani akamwona mwanadamu ambaye alistahili Yesu kuja duniani. Yesu ni neno. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 1:1, Yesu ndiyo huyo neno. Yohana 1:14 akasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Ili neno afanyike mwili ambaye ni Yesu, ilibidi malaika Gabrieli atumwe na Mungu aende kumwambia Bikira Maria yale maagizo ambayo Mungu aliyataka duniani. Mungu alikuwa anatafuta mahali pa kumpitisha Yesu ili Yesu achukue nyama, ili Yesu achukue mifupa, maana hapo mwanzo walikuwa pia ni roho. Ili aje duniani achukue mwili, aishi katika mwili, roho yake ivae mwili, ilibidi apite kwa Bikira Maria. Sasa ili apite kwa Bikira Maria, ilibidi malaika atumwe kuleta neno kwa Bikira Maria, kuandaa moyo wa Bikira. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Sasa ili moyo wake uwe tayari, ili neno lifanyike mwili ndani yake, tukauone ule utukufu, ilibidi aletewe taarifa na malaika. Malaika alipofika kwake, ndiyo akamwambia hilo neno. Alipomwambia hilo neno, akamwambia itawezekanaje neno hili kwangu? Akamwambia yuko Roho Mtakatifu. Kwa nini yuko Roho Mtakatifu? Yohana 6:63 Biblia inasema hivi, maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kila neno la Mungu, neno la Mungu lina pumzi ya Roho Mtakatifu. Alivyoambiwa lile neno na malaika, akaambiwa Roho Mtakatifu ndiye anayetia uzima, atakuja juu yako, atakufunika, na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ndio ujumbe malaika alipeleka kwa Bikira Maria. Alipofika kwa Bikira Maria ni kweli akamwambia, na akabeba mimba baada ya kufunikwa na nani? Na Roho Mtakatifu, na akazaa mtoto wa kiume, jina lake aliitwa Yesu, na ndio huyu Yesu mpaka leo tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakemea roho ya uzito kwenye hii ibada kwa jina la Yesu. Sema amen kwa nguvu. Mnaniangalia nusu macho, fungua macho yote. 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 Mtu anasikiliza neno ameishia hivi. Mwambie mwenzako fungua macho yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, wewe kama mtakatifu, sisi ni watakatifu. Biblia imeshatufanya, imetuambia sisi ni watakatifu. Tofauti yangu mimi na aliyeishi Agano la Kale ni hili. Agano la Kale kwenye kitabu cha Walawi waliambiwa mtakuwa watakatifu kwa sababu Mungu wenu ni nani? Mtakatifu. Mimi kwenye Agano Jipya nimeshafanyika mtakatifu. Huhitaji kuambiwa utakuwa. The moment umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, tayari wewe ni mtakatifu. Umenielewa vizuri? Kuna tofauti la Agano la Kale na tofauti la Agano Jipya. Neno lile Mungu alimwambia Musa, waambie watakuwa wao ni watakatifu kwa sababu mimi Mungu wao ni mtakatifu. Na wakila vitu A, B na C wananajisika, wakiwa katika kipengele A, B na C wanakuwa najisi. Kwenye Agano Jipya Haijalishi nitakuwaje, mimi bado ni mtakatifu. Nafanyika mtakatifu kwa sadaka ya Yesu Kristo msalabani. Yesu alifanyika dhambi, mimi nihesabiwe haki. Yesu alifanyika laana, mimi nifanyike baraka. Yeye ndo alikuwa najisi, mimi nitakasike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuhitaji kutafuta kuitwa watakatifu, tayari tumezaliwa mara ya pili, ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ufahamu wako ufunguke, utoke huko. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale ni kielelezo cha kutuleta kwa Kristo. Tunapokuwa ndani ya Kristo, alivyo Kristo ndivyo na sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Agano la Kale hawakufanana na Yesu mpaka wanamaliza, na hawajaweza kufanana na Yesu. Sisi Agano Jipya ndio tumefananishwa na Yesu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inavyotuambia ni watumishi watakaotumikia watakatifu wanaorithi wokovu. Huyo mtakatifu ni wewe. Haijalishi umetenda dhambi gani, umetenda jana, umetenda juzi, umetubu, umesamehewa, wewe ni mtakatifu na una haki zote za kutumikiwa na kuhudumiwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajihukumu sina haki. Una haki zote kupitia damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Una haki zote. Mwambie mwenzako una haki zote za kuhudumiwa, za kutumikiwa na malaika kwa ajili ya damu ya Yesu. Haleluya. Kuna watu hawaongei, Mungu awarehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili wakutumikie lazima ufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kusema Yesu alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Anasema malaika alivyopokea lile neno, neno akafanyika mwili, akakaa kwake, alafu ndio akazaliwa Yesu, tukauona nini? Utukufu. Mimi na wewe ni lazima tuwatii wa neno la Mungu. Mpendwa, uwe msomaji wa neno. Mwambie mwenzako uwe msomaji wa neno. Watu wanasoma Biblia vipande vipande kwa neno analolipenda. Kanisa, mtu maskini kuliko yoyote sio muombaji, ni asiye na neno. Sijui kama unanisikia. Maskini ni mtu asiye na neno. Neno linakupa ufahamu. Neno linakupa maarifa. Neno linamfunua Mungu kwenye maisha yako. Na si neno mradi neno, ufunuo uliopo katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotupa kumjua Mungu ni mafunuo. Ndio maana Paulo akaliombea lile kanisa la Efeso, akawaambia macho ya moyo wenu yatiwe nuru, ili mpate tumaini na muweze kujua mwito wa Kristo. Mpate roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Yesu, ili mpate nini? Mjue tumaini lenu na mwito wenu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumjua Mungu kuna kufanya unakuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu kuna aina ya mema yanaachiliwa kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili mema yapate kukujilia. Kumjua Mungu sio kujua kuomba, ni kuwa na ufahamu katika neno. Kuomba kunatokana na maarifa ya neno. Huwezi kuomba bila kuwa na maarifa ya neno la Mungu. Maarifa ya neno la Mungu yanakupa njia ya kumwendea Mungu kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ya neno yanalainisha au yanarahisisha Njia yako katika ulimwengu wa roho wa namna ya kumfikia na kuhusiana na Mungu, na Mungu kukufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aseme na wewe, mara nyingi sana akuelekeze, anahitaji neno la Mungu lililoko ndani yako. Hahitaji neno lililoko kwenye Biblia kukufikia, anahitaji neno lililoko ndani ya moyo kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji neno lililoko kwangu kila saa kukufikia, maanake likishatoka linatakiwa likae ndani ya moyo wako. Ukishasoma neno lina Biblia, linakuwa neno linabaki ndani yako na linafanyika mwili pale unapolitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu ahusiane na wewe kwa karibu, anahitaji kuliona neno lake ndani yako likifanyika mwili. Neno la Mungu linafanyikaje mwili? Neno la Mungu linafanyika mwili kwa kiwango cha mtu kulikubali, kulitii na kulitendea neno la Mungu kazi. Ndio hilo neno linafanyika mwili. Bikira Maria alipopelekewa ujumbe, alikubali, akatii, akaruhusu utendaji wa Roho Mtakatifu kupitia lile neno, na neno likatoa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama unasikiliza, hata kama unasoma, lazima uliruhusu ndani. Anavyosema katika neno la Mungu, Waebrania 4:12, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina uwezo, linaweza, lina makali, linakata kuwili na lina uwezo wa kutenganisha nafsi na mafuta. Pale unapolikubali neno la Mungu kwenye maisha yako, watu wengi wanaogopa neno lenye maagizo magumu au neno ambalo lina uzito, hata kama linakuambia umelaaniwa, analiogopa. Unapoliruhusu lile neno linapita ndani yako, linakagua ni laana ya namna gani iko, unamwambia Mungu ondoa, halafu unaangalia laana hii ni ya namna gani, nimejisababishia, nimesababishiwa au nimeirisi. Kwa hiyo unaanza kuangalia hiyo laana iko ya aina gani kwenye maisha yako, unaamua kuikwepa au kuiacha au kuitubia, alafu unaamua kuishi kama Kristo anavyotaka kupitia neno lake. Neno la Mungu linafanyika mwili. Ndipo lile neno ambalo linasemwa ni zaidi ya upanga, linapita kukugawanya na kukutenga. Katikati ya wenye laana unaonekana wewe una baraka, katikati ya waliolaaniwa wewe unabarikiwa, katikati ya wasiostahili wewe unastahilishwa, katikati ya walio chini wewe unainuliwa, katikati ya wachafu wewe unatakasika, katikati ya walio mbali wewe unawekwa karibu na Mungu. Hivyo ndio neno linavyofanyika mwili kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni tofauti kabisa na asubuhi. Unatakiwa umwambie Roho Mtakatifu tusaidie tu, maana anamsubiria yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo basi, ili sisi wale malaika watutumikie, wanahitaji kuliona neno la Mungu ndani yetu. Malaika hawezi kukutumikia bila kuona neno la Mungu. Na malaika wanakuja kwa agizo maalum la Mungu aliye hai ndani ya mwanadamu. Soma Zaburi ya 103, tasoma kidogo hapo. Ningesema hajasoma neno, nimeongea mistari mingi sana. Mistari mingi sana. Zaburi ya 103 mstari wa 20, Biblia inasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Mathayo 6:10. Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Ndio imeandikwa hivyo hivyo. Mathayo 6:10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Hivyo basi Malaika wa Mungu, Biblia inasema muhimidini Bwana enyi malaika zake mnaolifuata na kulitii neno lake. Malaika ili aje kwako anaangalia Mathayo 6:10, neno la Mungu linasemaje kule mbinguni, limetumwa kwako, linataka nini mbinguni na limekusudiwa nini duniani kwako. Umenielewa vizuri? Umenisikia vizuri? Neno la Mungu kule mbinguni, umenisikia? Manake ili Mungu anamtumia Roho Mtakatifu kutuma neno, umenielewa vizuri? Anavyoliachilia neno duniani, aidha umelisoma, aidha umelisikia, aidha limepanda ndani ya moyo wako. Sasa hilo ndio neno ambalo mbinguni wamelikusudia kwako. Hivyo basi limetumwa duniani. Sasa malaika wanakuangalia na wewe, anakuangalia wewe kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Umeelewa vizuri? Unavyomruhusu Roho Mtakatifu anakusaidia kulitafakari, kulipambanua lile neno, kama vile Joshua alivyoambiwa tafakari maneno haya usiku na mchana, na wewe ukatafakari, na wewe ukachukua hatua ya kulitendea kazi. Malaika wa Mungu walio hodari wanakuja kwenye maisha yako wakijua Beatrice amelisikia neno mbinguni, walimtaka Beatrice atende hivi duniani, na Roho Mtakatifu ameshamwambia Beatrice anavyolitenda duniani kama mbinguni. Malaika wa Bwana wanamfuata, wanamtumikia Beatrice kupitia lile neno, ikiwepo faida nyuma ya lile neno, yakiwemo kuna wokovu nyuma ya ile neno, ikiwemo kupiganiwa katika lile neno. Malaika wa vita anaingia kazini, anaanza kupambana vita ya Beatrice kwa sababu amelitendea neno la Mungu kazi kama kule mbinguni. Hivyo wanaingia vitani, ndipo linatimia neno la Bwana, utanyamaza kimya nami nitakupigania wewe. Hivyo malaika anaingia kazini. Tena malaika husika wa kitengo cha vita anajua pale anahitaji kusaidiwa vita, hatoki malaika mwingine, anakuja Mikaeli, anapambana ile vita ya Beatrice. Akimaliza anashangaa amevuka kwa wepesi. Amevukaje? Amesaidiwa katika ulimwengu wa roho kulingana na utii na utendaji kazi wa neno la Mungu kwenye maisha yake. Hivyo kuna kuaga na bonus katika ulimwengu wa roho tusizoziona. Wana vile viumbe vitakatifu ndio wanaotusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mahali kanisa tunachelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo inavyokuaga. Ndio maana katika kipindi cha Samueli wanasema neno la Mungu lilikuwa adimu sana. Wakati Mungu anamtokea Samueli na neno lake, lakini Biblia ikatuwekea wazi Samueli hakuliacha neno la Mungu lianguke chini. Ndio maana alitendea kazi. Unavyolitendea neno la Mungu kazi, unashawishi malaika au unawaingiza malaika kazini kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Unavyolitendea neno la Mungu kazi, unawaingiza malaika kazini kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, wewe kama muombaji, najua kila mtu hapa ni muombaji. Muombaji yoyote, kitengo cha maombi, wahudumu wako wakubwa ni malaika wa Bwana. Ili uwe muombaji unayetumikiwa na Mungu. Sikiliza nikwambie, unaona kila neno linapotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu yoyote wakati anahubiri, wanakuwepo malaika nyuma ya lile neno, wanaenda kulitendea kazi, wanakuwepo malaika. Kuna mahali fulani nilikuwa nahubiri siku nyingi sana nikiwa mchanga tu. Kuna mahali fulani nilikuwa nahubiri ibada ya Jumapili. Wakati ninahubiri, mama mmoja akafunguliwa macho huko akiwa amekaa. Wakati ninahubiri, anasema nikiwa nahubiri walikuwa malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanakuja tu. Yaani anaona kila saa wanabadilishana, ni malaika wapya, malaika wapya. Paka nikaja nikawa naogopa, sema hey, ndio nimekuja kugundua Mungu akiwa ananifundisha kwa kadiri naendelea, alimfunulia mtu Lakini ni kweli kabisa malaika wanakuwa bize kulifuatilia neno. Utaniambia wanakuwaje bize? Malaika hawawi bize kwa kila mtu. Mungu anavyosema naliangalia neno, analiangalia neno wapi? Huku. Umeelewa? Analiangalia neno wapi? Huku. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni sehemu ya kuwekea miguu. Mstari wa pili anasema mtu huyu ndiye nitakaye mtazama, yeye anayesikia na kutetemeka kwa ajili ya neno langu. Mtu anayesikia na kutetemeka, malaika kwake ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, sante Roho Mtakatifu. Nyumba yoyote inayofanyika ibada, wewe binafsi kama wewe, wako malaika wa kukutumikia. Nyumbani kwako pale, umeondoka, umefunga milango, umekuja kanisani, wako malaika rasmi usiku na mchana wamefanya kituo pale nyumbani kwako. Nyumba yoyote yenye ibada, nyumba yoyote. Zaburi ya 34 inasema malaika wa Bwana wanafanya kituo, kituo kwa wamchao. Una uwezo wa kuwafanya malaika wa Bwana wakae nyumbani kwako. Una uwezo wa kufanya malaika wa Bwana wakimbie nyumbani kwako. Naongea na mtu nafikiri. Una uwezo wa kufanya malaika wakae nyumbani kwako, na una uwezo wa kufanya malaika wa Bwana wakimbie nyumbani kwako na wasifanye kituo. Kinachomweka malaika nyumbani kwako ni ibada na maombi na utakatifu. Unapoinajisi ardhi ya nyumbani kwako, unawaondoa malaika, unawakaribisha mapepo. Hivyo basi, ili malaika wakae nyumbani kwako, wafanye kituo, lazima wewe mwenyewe binafsi uwe nyumba ya sala na uwe makao makuu ya neno la Mungu. Na nyumbani kwako pale hakikisha panafanyika ibada, na uhakikishe unajisi wowote usibaki nyumbani kwako, yakiwepo maneno machafu, majibizano mabaya ya watoto, matusi, magomvi yanawafanya wasifanye kazi. Umeelewa? Watu wengi hawaitiki hiyo, maana wanajua la jana tu tumeleteana sheshe nyumbani, hivyo hawapo, liko bonge la pepo, kwa jina la Yesu aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yoyote ya mtakatifu inalindwa. Wewe binafsi unalindwa, nyumba yako inalindwa, kazini kwako kunalindwa, biashara yako inalindwa, nafasi yako inalindwa, kila kitu chako kinalindwa na Mungu kupitia malaika zake. Amen. Hivyo basi, ili hao malaika waweze kufanya kazi kwako kwa wepesi, lazima neno la Mungu liwe hai ndani yako. Neno la Mungu liwe hai ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako neno la Mungu liwe hai ndani yako. Sasa hata ukinyamaza bila kusema, ukisema inakusaidia, haimsaidii jirani. Ndio maana nimesema kila mtu hakikisha sema neno la Mungu liwe hai ndani yangu. Kwa sababu mwingine anaona wivu kumwambia mwenzie. Lakini sema neno la Mungu liwe hai ndani yangu. Yes, neno la Mungu liwe hai ndani yako. Usikubali kuwa na jina la kuwa hai alafu umekufa. Neno la Mungu ni lazima liwe hai ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kidogo utendaji wa malaika na maombi. Nataka tuingie kuomba kidogo. Utendaji wa kazi wa malaika na maombi, jinsi wanavyotenda kazi kwenye maombi. Asubuhi tumejifunza kitu kingine na sasa tunajifunza kitu kingine. Na Mungu akitusaidia wiki hii yote tutaendelea na haya maombi. Hausemi amen kwa sababu hujagi jioni. Utendaji kazi wa malaika na maombi. Fungua kitabu cha Ufunuo 8. Malaika wanakuwepo mara mbili.
Wakati muombaji anaomba, wanakusaidiaje wewe wakati wa maombi? Hawa malaika wanakusaidiaje wewe wakati unaomba? Wacha nikwambie tu kwamba maombi mengi tunayoomba, wahudumu au watendaji kazi wakuu kwenye maombi ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kitabu cha Ufunuo Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Anasema hata alipofungua muhuri ya saba kukawa na kimya mbinguni kama muda wa nusu saa, nami nikawaona wale malaika saba. Si umeona ni malaika eh? Anasema malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote. Umenisikia? Maombi ya nani? Maombi ya nani? Juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Umeelewa vizuri? Soma vizuri hapa, sema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona vizuri hapo eh? Wakati mtu yoyote anaomba, wewe mtakatifu sasa. Biblia imesema pale malaika anachukua maombi ya nani? Ya watakatifu. Wakati mtakatifu yoyote anaomba, kuna kuwepo na malaika wanaokuja kwako kuyachukua maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tunapoomba kuna madhabahu tunayoomba mbele ya hiyo madhabahu. Umeelewa vizuri? Mbele ya nini? Ya madhabahu. Mbona unasema kwa kigugumizi? Na madhabahu ninayokuelekeza napenda niisome ya Ufunuo 8. Umeelewa vizuri? Madhabahu ya Ufunuo Yohana 8, maanake hii imefafanua vizuri sana. Imefafanua vizuri sana kwamba anasema nikawaona wale malaika wasimamao mbele za Mungu wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja kusimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyoko mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Labda nikuulize, unafikiri ni madhabahu ipi inatoaga majibu yako ya maombi? Mimi sijui, nakuuliza. Labda nikuulize swali ubaki na hilo swali mwenyewe. Ni madhabahu ipi wakati unaomba inatoa majibu ya maombi yako? Wanadamu wote tunamuomba Mungu. Umenielewa vizuri? Ngoja nifafanue hapa. Wanadamu wote tunamuomba Mungu. Amen. Wote tunajua Biblia imetuwekea wazi Mungu ameketi kwenye kiti chake cha nini? Cha enzi. Kwenye hicho kiti cha enzi, kusoma hii Biblia, kuna kiti cha enzi. Alafu anakuambia mbele ya kiti cha enzi kuna madhabahu ya dhahabu. Umenielewa vizuri? Mbele ya kiti cha enzi kuna madhabahu ya nini? Sasa na mbele ya hicho kiti cha enzi, mbele ya hiyo madhabahu ya dhahabu, ngoja nitolee mfano hapa. Sasa mimi sio hii. Hichi ni kimvuli cha ile madhabahu ya mbinguni. Umeelewa vizuri? Asilimia kubwa duniani Kama vile kwenye kitabu cha Kutoka Mungu akamwambia utanitengenezea madhabahu, utatengeneza kanisa, utatengeneza hivi mbele, utaweka hivi mbele, utaweka hivi. Na sisi ni format hiyo hiyo. Lakini katika ulimwengu wa roho tuna madhabahu isiyoonekana, ndio tunapelekaga maombi yetu. Umenielewa? Mbona umesema amen kwa uoga? Biblia lakini imesema. Umeelewa? Eh? Biblia imefanya nini? Imesema. Kwa nini? Mtumishi yote anayesimama hapa anaitegemea sana madhabahu ya ulimwengu wa roho ndio inatoa majibu. Umeelewa vizuri? Maana wengine wameshaanza kutafsiri tofauti, na maana sio hii madhabahu inatupa majibu, ina maana huyu mtumishi anakuwa kinyume. Sasa ngoja ni soma Biblia. Angalia mstari wa kwanza vizuri sana. Maana kuna watu wana maswali na majibu hapo hapo wakamkufuru Mungu. Anasema hata alipofungua muhuri ya saba kukawa na kimya kama muda wa nusu saa. Mstari wa pili anasema nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Mstari wa tatu na upendo. Anasema na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu. Madhabahu ya nini? Madhabahu ya nini? Hebu soma hapo mstari wa mbele unaoendelea. 1, 2, 3. Madhabahu ya dhahabu, mstari unaofuata inasemaje? Iliyo mbele ya kiti cha enzi. Hicho kipengele 1, 2, 3, soma. Aha. Kumbe kuna madhabahu ya dhahabu ambayo iko mbele ya kiti cha Mungu cha nini? Umeshafunguka sasa? Umefunguka sasa? Siku yoyote unapoomba, mahali maombi ya mtakatifu yoyote yanapaswa kwenda, Beatrice, ni kwenye ile madhabahu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenye ile madhabahu ya nini? Fungukeni ufahamu, soma neno. Biblia imetuwekea wazi. Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Wewe unamuomba nani? Unamuomba nani? Nakuuliza swali, unamuomba nani? Jibu swali, unamuomba nani? Yuko wapi? Wapi? Sawa. Mungu ni nani? Ni roho. Kama huyu Mungu tunayemuomba ameketi kwenye kiti cha enzi, na mbele ya kiti chake cha enzi Biblia inatuambia kuna madhabahu ya dhahabu, na mbele ya hiyo madhabahu ya dhahabu, let's say sasa kule nyuma ni kiti cha enzi, madhabahu ya dhahabu, umenielewa? Alafu nakwambia mbele ya hiyo madhabahu wanasimamaga malaika, umenielewa vizuri? Kwa hiyo wakati wewe unaomba, kuna malaika waliosimama mbele ya madhabahu ya dhahabu, na kwenye ile madhabahu ya dhahabu ina moto, na huyu malaika aliyesimama, kuna malaika aliyesimama ana chetezo cha dhahabu. Hiyo chetezo kazi yake ni kuchochea moto kwenye madhabahu. Anayechochea moto, malaika anachochea moto, na wewe unachochea moto ili yeye achukue moto kwenye ile madhabahu. Anakuja kwako, anachanganya, anachukua maombi yako, anaachilia moto kwako. Akiachilia moto, Biblia inasema kunakuwa na tetemeko na radi na sauti na ngurumo katika ulimwengu wa roho. Inavyotokea hilo tetemeko na radi na sauti na ngurumo, ndimo huku duniani unamwombea mtu pa anapona, unaombea kiwete anatembea, unaomba ugonjwa huu unapona. Kitu gani kinasababisha hivyo vitu kutokea? Ni ule moto unaotoka kwenye madhabahu unakuja kuchanganywa na malaika na moto unaotoka ndani yako kwa njia ya maombi. Kwa hiyo wakati ule moto kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni, moto kutoka kwenye moyo wako unagusana paa, inatokea radi, sauti, tetemeko na ngurumo. Majibu ya watakatifu yanatokea. Tumepungua hapo tu, kuwa connected. Karababa. Tumepungua hapo tu. Unapokuwa connected ndio unashangaa Mtu kapona, mtu kafunguliwa, mtu katoka, mtu kafanyiwa hivi. Nini kinafanya ule moto? Yeye aliyekaa kwenye kiti cha enzi anaangalia kazi ya mtakatifu duniani, anaangalia kazi ya malaika, kazi yake kuchukua moto, analeta kwenye kanisa, anachukua maombi, majibu yanachanganywa, majibu yanatokea, watu wanaendelea mbele hapo tu. Lekatamandaraba. Kanisa funguka. Mungu yuko karibu kuliko unavyofikiri. Mungu anamtokeaga yoyote kikapapapa. Lesotokorobosa. Keboshata. Unavyoomba hauhitaji kuwa connected na mimi. I don't have anything. Madhabahu, madhabahu. Madhabahu ipi? Funuo 8. Madhabahu ya mbingu kiabosha. Tunavyoweza kuwa connected hapo basi. Koriabash mandarabosha yekotorobosha yendaraboshata kandaraboshike rekete mondorobosa rababashindiriabosa. Hatuhitaji kuwa connected mimi na wewe. Unahitaji kuwa connected ni madhabahu. Korababasheterebosha. Korababashekerebosha. Riaboshe terebosha tarababosha. Kiaraboshe kerebosha karabosha. Muombaji yoyote anayejua anaomba, kilichomfanya Eliya akaushusha ule moto katikati ya manabii wa Baali si kwa sababu alikuwa nabii, aliweza kuwa connected na ile madhabahu akiwa amekaa kama mhudumu wa madhabahu, na sio madhabahu zinazoonekana kwa macho, ni madhabahu isiyoonekana kwa macho. Eliya hakuwa na kanisa, Eliya hakuwa na madhabahu. Makao yake yalikuwa msituni, makao yake yalikuwa nyikani, lakini hakuwa na madhabahu kibinadamu. Alikuwa na madhabahu ya dhahabu, akaweza kuungana nayo. Alipoweza kuungana nayo, akatembea popote kwa ujasiri, akafika katikati ya Mabaali, akawaambia, nyie jengeni madhabahu, ninayo madhabahu ndani yangu epo. Karaboshe dededesa. Akaambia, nina madhabahu, mimi sina haja ya madhabahu, nina madhabahu nimeibeba ndani, nina madhabahu yekata urabosha tatata shedededesaka shekereboboshete shedededesatabosha shedededebosatabosha rikadadadabosha ketamandorobosha rikitinibosha karabosha ketete yenededesakata yedededesakata kibobosha lekerebosakata rikititididisata roboboshakata yenededesakata sabosh likitiribosaka. Mungu anasema nimekosa watu wa kuungana na mimi, watu wanataka kuungana na wanadamu, ndio maana nimeshindwa kupitisha nguvu zangu, nimeshindwa kudhihirisha nguvu zangu. Rikarabosha kata yedededesakata yedededesakata. Anasema ni majira ya kudhihirisha nguvu zangu na uwezo wangu duniani. Nahitaji madhabahu zinazotembea zitakazoweza kunibeba. Iriboboshekete yererere sakatasa yereresa riririshata tororosakata yererere setebosha ririsakata shate nderere sata yererere sata. Ndio Mungu anatembea katikati yenu. Kuna watu wanaungwa. Mungu ananiambia nahitaji waombaji wa kupindua, wa kupindua. Ribababashete Ribababashetesa, ribababashete. Na madhabahu zingine zinaharibika ndani ya watu. Kwa nini madhabahu inaanza kutema moto? Ribababashetete, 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 ribababashatata, shelelele satata, ririri satata, rirara satata, elele satata, ribababashatata, matatadele satata, yerere satakato, yerere sakata mandorobosa, yaboshekete, yaboshakata, yanaraboshekete. Anasema mimi ni mkuu kuliko wanadamu, mimi ni Mungu katikati ya miungu. Ribababasakata, mimi ni Mungu katikati ya miungu. Ribababashatete, uroboshekete, riririsakata. Hata lini utanijua mimi ni Mungu? Ribababasekete, ribababaseketesa, ribababasakata, niririshetete, loshata, loshata, ndieshosa bokatamosa yantako dibali shot isha roboboshekete. Nyanyua mikono yako juu, acha kunishangaa. Sherere sataka ririsakata tandarabosa nirere satatandarabosa yananasakatandarabosa. Anasema kwenye madhabahu yangu ndiyo yanapatikana mafuta ya kila namna. Riba yanda rabasaka, ndiyo mahali walikaa wale mizeituni miwili iliyokuwa inakwenda kuchukua mafuta. Ananiambia watu wengi hawajui mahali pa kwenda kuchukua mafuta. Yakatatata ripakatata maketi mokoti hapa yatamatia bokata yerere sakata yata yatatatatanda rata ndara sata irisata irisata. Anasema wako watu wanafikiri kwa akili zao nitawapa mafuta. There is no way unaweza kupata anointing yake kama hujawa connected na hiyo madhabahu. Lesotoko yakatamanda rakato liatakataya bikatara ayaka makati ya bota yatia manda. Jiachie kwa Bwana. Wako malaika wameachiliwa kwenye hiyo madhabahu kufungua watu tu. Yako mafuta yanamiminwa kwa watu. Riabasaka, riabasaka, miraboshataka, shekete bolakati ya bonta, lianta labia sonta, kirabosha kata, kirabosha kata, kirabosha kata. Mungu anasema omba lolote unalotaka katikati ya hili wingu na katikati ya huu uwepo. Marabosha kata, lesataka, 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 lesataka. Omba lolote, omba lolote. Watu, kuna watu mbingu ziliwakamilia kimya. Amesema sasa hii mbingu imepasuka, iko wazi. Madhabahu rirobashata sata malarusia ria soria seria miarosa tia ria soria imamashete roboshata maria bosha sherebosa sherebosa taka manderebosa taka rabosa derere sata. Hakuna atakaye kuombea. Wako wahudumu wanatoka kwenye madhabahu. Kinachokupa majibu ni moyo wako, ni hiyo connection ya moyo. Sata. Wako wanachomoka toka kwenye madhabahu, wanamfuata mtu mmoja mmoja. Kuna watu wanainuliwa juu, wanainuliwa rakata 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 miatokorobosa. Kuna watu walipoteza kibali, hawawezi kuingia patakatifu. Mungu ananiambia unatazama sana wanadamu, hakuna mwanadamu anakupa kibali cha kuingia patakatifu. Riasa yarosha tete lianta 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 yarandirindindandanda ndonda ndinda rabosha keto rianta rabosha rianta rabosha rianda rabakuri andara si andara tora rianda risa manda raba yando riandi ribo saka. Jiachie hata kama ni mhudumu. Hii ni saa ya kila mtu na Mungu wake. Rianda rata rando rota rianda rato rota randa rakandindi ndandando rota riandanda ndandunda Mtu yeyote anayeshindwa atapiga magoti, kila mtu ajiachie kwa Bwana. Hii ni mbingu inatuhudumia yenyewe. Kurabashandarabosa dereresaka ratandarabata ratandarabasoto koramanda rasandarabasoto rasandarabasoto rasandarabasoto. Namsikia Mungu ananiambia nimekosa wahudumu kwenye hii madhabahu ya dhahabu. Wengi wanatumika nje ya hiyo madhabahu. Letaka leta matabosa mekuli ya ntarabo. Wengi wanaenda na madhabahu za Musa, hawaendi na madhabahu rianteko biantara liposha tiko pala ziekunti zianta jadoza jinteke beleson takazo lensuki tinkala batunte lasunti kablisha dalonsa rakante belikontorianda resondo roboko ramanda yandarabande rebosata rekandarabakuriandarabosete letekonde rebokoria. Namsikia Yesu ananiambia mimi ndio hiyo madhabahu, mimi ndio hiyo madhabahu. Rianda rekundi rianda rakonde rebo rashiki timando roboko lesondo robosaka makadoska. Watumishi wote, mtu unajijua ni mtumishi wa Mungu, kimbia mbele chapu. Kimbia mbele chapu. Kama unajijua ni mtumishi, njoo chapu. Watumishi wa Mungu, Mungu anasema amekosa watumishi. Kimbia mbele chapu. Huyo mweke hapo chini mzee. Funikeni huyu. Yesu anashughulika na watumishi. Sijakwambia upige magoti, usipige kwanza magoti, jiachie kwa Bwana. We kama unajijua ni mtumishi, pita mbele chapu. Jiachie kwa Bwana. Ameniambia watumishi wengi wanatumika nje ya hiyo madhabahu. Wewe nenda jiachie, mwambie Mungu nataka kutumika na hiyo madhabahu. Nataka kutumika na hiyo madhabahu. Yako mafuta ya ajabu yanawashukia, jiachie kwa Bwana. Sio mimi nakupaka. You have to be connected. Randi, rakanda, ndondanda, letuka, ndarapa, yakuti mayanda, rakusi mayanda, randa rabakora. Naomba uje usaidie watu huku mbele. Randanda, rakandandindo, randindandanda, rakandandanda. Waimbaji njoni saidieni watu wasianguke. Rakandando, rakandabasha, makasatanda, watu wanakeboshata, lakatandaraba, rakandaraba, rakandaraba, rakamanda, rakamanda, saidia watu, rakamanda, rakaka, matiko panda. Ndio, ndio, utumishi wenu umekwama. Anakuambia anakuchukua hatua. Lasatakaba yakata mashota lesopaka jebekoza banda, jebekoza banda, jentekosa mezukuturiasa. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ukiona nguvu zinakuzidi piga magoti. Ndio Bwana. Reshandaraba, reshandaraba, sherereresa, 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 shererere, shereresa, shaka, shakatama, yakatabo, yakamaso, lasata, yakadaba, payasoteka, yakariabas, yamakuriasa, laoseata, letinkoba, yatamarosa, yatamaka, lasianto, payasoapa, rasa, rabo shandara, raisanta, rayaba, raikanta, raiba, yasa. Perobo shandabakuseraba, usentekoba, ushanta, ushante, lesabako. Waombaji wote huko nyuma simama. Shauri yako kama unashangaa. Marabosa, nyie ni wahudumu wa ajabu. Nyie mnaweza kurudi. Waombaji wote simama. Merere sata.
Mararara, watumishi naomba mrudi. Ni saa ya waombaji. Waombaji kama unaweza songa mbele. Randarabo. Randarabo. Randarabo, saidia hawa warudi. Ni saa ya waombaji. Mungu anasema nimekosaga. Nimekosa. Watu wanatumika nje ya hiyo madhabahu. Watu wanatumika nje ya hiyo madhabahu. Watu wanahudumia nje ya hiyo madhabahu. Rereresa. Angalia uchafu watu wasi. Marabosha. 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 Ndereresaka. Nyanyua mikono yako juu. Kila muombaji nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Iko nguvu itatoka kwenye ile madhabahu inakuvaa sahi. Iko nguvu inakuvaa kwenye hiyo madhabahu. Saidia watu. Hiyo nguvu kwenye madhabahu. Rapo. Riaban. Saidia watu, saidia watu. Mekoraba. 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 Nguvu. Riabanda. Utahudumu na hao malaika usiku na mchana, kwenye jua, kwenye mvua. Ratanda babaratete. Mungu ananiambia anawapiga alama, anawapiga alama, anakupiga alama, anakupiga alama. Rabaisetea tererere sata tererere saka shereresa shereresa shereresa. Unakuwa muombaji mwenye alama na mbingu itakuletea kazi. Reta kamanda. Dada uliyevaa koti jeusi, umekuwa unazuilika muda mrefu kwenye maombi yako. Mamlaka za giza zinaanza kukukimbia kwa sababu ya hiyo moto, madhabahu ya mbingu. Lesopa, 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 lesopa. Pa! Sherebosaka, sherebosaka, shandaraboko, lenda rabasaya. Heshima ni ya kwako Bwana, heshima ni ya kwako, heshima ni ya kwako Baba, heshima ni ya kwako. Ratamandarabosaya. Hey. Namsikia Mungu ananiambia anatengeneza vinywa vya waombaji vyenye mamlaka. Utakachokuwa unatamka makatanda rata, makatanda rata, makatanda rata, rakandindandandasa roboshate, roboshate, lesotokorabanda latakamando rabayashete. Heshima ni ya kwako Bwana, heshima ni ya kwako katika jina la Yesu. Karabasanda rabako rakatamando kandarabasete randandindondo rafayanda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya. Karibuni mkae. Rabosha, rabosha, raboshaka, raboshaka, karabosheke, matakando robosaka, ndarabosaka, rakatando robosa, rakatando robosa. Namsikia Roho Mtakatifu ananiambia nina haja. Mzee wa siku anasema mimi mzee wa siku nina haja na wazee. Lesota kabosa. Embu wanaume wote simama juu. Wanaume wote simama juu. Maladuji adanta la jete kebanza la junta la baza la sheke bayanda yekuri abanza yereboshe yerebosha. Wanaume nyanyua mikono juu. Yesu ameniambia nina haja nao. Ameniambia mimi mzee wa siku nina haja nao. Ananiambia mimi mzee wa siku nina haja nao. Anataka kuwatumia kwa namna ya ajabu katika kila idara. Randa ndinde ndenta rata. Jiachie kwa Bwana. Mwanaume ni Yesu ana haja na wewe. Ameniambia mimi mzee wa siku ninawataka. Marabosha yarabosha tiririsaka raboshaka marabosheke maraboshaka marabosheke maraboshaka. Jiachie kwa Yesu. Baba ni watu wako, Yesu ni watu wako, umesema una haja nao. Robosheterebosata Mashanda rabosaka. Shukuru Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wanaume hawa. Lesoto komayanta lazutu kuribanta lesondo robosaka kandarabashanda rabosaya karanderebosa tenderebosa risanda rabosaka. Ananiambia kuna wanaume mmepita kwenye uonevu muda mrefu na mgandamizo. Amesema anaenda kwa ajili ya jina lake, anaenda kuwatoa randarabashanda lesonto korianta labinso salabandi shereresaka katika jina la Yesu. Baba, nakupa sifa na heshima katika jina la Yesu. Karibuni mkae. O sakarabayanda.